Ukiyasema hayo unaonekana unauprotect Uislamu, lakini kaka, kuna shida. Lazima tukubali, yani lazima tuseme ukweli. Yaani kuna ushetani mwingi. Hai, nimeona na ni bishop yule. Bishop kabisa, unasimama bishop mbele ya kamera, dunia inakuangalia, unambembeleza rais kwamba awaangalie, awape haki, yani waendelee kufanya ushetani. Ni mambo ya kutisha. Lakini ndugu mwandishi wa habari, nataka nikueleze kitu kimoja. Tuko nyakati za mwisho.
Rais wa 47 wa Marekani Donald Trump juzi ameapishwa pia, na moja ya vitu ambavyo amevifanya na watu wamevipenda watu ni kusema kwamba yeye hata atatambua jinsia mbili kwa maana ya serikali yake ya Marekani ambayo ataiongoza yeye. Na baada tu ya kuapishwa pia alienda katika ibada ambayo yeye alienda kuabudu, na moja mtumishi wa pale akasimama akazungumza kwamba wahurumia watu, kwa maana ya kuwaruhusu pia kwamba wawe na freedom na nini. Akasema hawezi kuruhusu hicho kitu. Pengine hasa watu wanauliza hasa kuhusu hasa sisi wa Kristo na dini yetu, tunaona kama inakuwaje mtu mtumishi wa Mungu anasimama kwenye madhabahu na anatamka maneno kama yale. Ina maana gani hasa katika Ukristo hii?
Swali liko so critical. Kuna mambo ukiyazungumza ni riski katika maisha, lakini unapokuwa mtumishi wa Mungu hutakiwi kuogopa kwa kusema ukweli. Na mimi nimepingwa sana katika dunia ya leo kwa sababu ya kusema ukweli. Ukweli unawaweka watu huru. Mimi kaka, sijawahi kumuona shekhe yeyote duniani asimame mbele ya membari na kusema tuwape haki hawa watu wanaofanya jinsia moja. Sijawahi kuona. Na ukiyasema haya unaonekana wewe unaupenda Uislamu. Ukiyasema haya unaonekana unauprotect Uislamu. Lakini kaka, kuna shida. Lazima tukubali, yani lazima tuseme ukweli. Yaani kuna ushetani mwingi. Hai, nimeona na ni bishop yule. Bishop kabisa, unasimama bishop mbele ya kamera, dunia inakuangalia, unambembeleza rais kwamba awaangalie, awape haki, yani waendelee kufanya ushetani. Ni mambo ya kutisha. Lakini ndugu mwandishi wa habari, nataka nikueleze kitu kimoja. Tuko nyakati za mwisho. Nyakati za mwisho yatatokea yote haya. Lakini kwa uelewa wangu mimi IPM, kuna kitu katika siasa kinaitwa kitengo maalum, ni kitengo cha propaganda. Kitengo cha propaganda.
Propaganda.
Marekani inaongozwa na hao maraisi, na hao maraisi wote wanakaa meza hii moja, wanakula na kunywa na kufurahi wanapoiongoza nini? Wanapoiongoza nchi yao. Maneno anayoyazungumza yule rais kwenye jamii na kuonesha misimamo yake kwamba misimamo yake ni ya kweli na ya thabiti, kwa watu wa investigation, kwa watu wenye jicho tunaita spiritual investigation, jicho uchunguzi wa kiroho wa kimungu, huwezi kuyaamini. Ni danganya toto,
Kwa nini?
kwa sababu wao walichokifanya wamegawana. Bwana, tunawaongoza watu wa aina hizi tatu tufanye. Ya kwanza ina support ushenzi, ina support ushoga na usagaji na ushetani wote nchi yetu, yani ina watu wao wanaosapoti. La pili, hakuna hao watu wanaosapoti hivyo vitu. La tatu, kuna wanaokataa, hawataki. Kwa hiyo tunafanyaje sasa hapa? Tunarudi kwenye kile kitengo cha nini, cha propaganda, kwamba tunatakiwa tuwe na chama. Chama kimoja kitakuwa kinakubali, chama kimoja kitakuwa kinakataa. Kwa hiyo unaona wakina kaka Obama wanakubali chama chao, unaelewa vizuri. Chama hiki kingine kinakataa. Kwa wanaiongoza nchi kwa staili hiyo. Kwa utakuja muhula ambao tutawapa furaha walokole, yani Wakristo, afu utakuja muhula ambao tutawapa furaha hawa wanaotaka mambo ya kishetani.
Propaganda.
Kwa hiyo wapagani. Kwa hiyo tunaiongoza Marekani kwa staili hiyo. Kwa hiyo ukisema kwamba hawako pamoja sio kweli. Yule tajiri duniani mkubwa, yule kaka yule, wewe unawezaje kuwa wewe wa Mungu alafu rafiki yako? Haiko hivyo, hamna hicho. Yani hizo ni propaganda tu.
Yule tajiri mkubwa duniani yule.
Elon Musk
Huyo huyo. Kwani aliulizwaje alivyofanyiwa interview? Aliulizwa unamwamini Mungu, alisemaje? Akasema I have my way.
ana njia zake.
Ana njia, yani ana njia yake, I have my way. Sasa kama unaulizwa unamwamini Mungu, akasema, hajasema amwamini, ila akasema nina njia yangu. Manake kamkana Mungu, anayo njia yake anayoijua yeye, yuko karibu na Trump. Ndio mabesti yao. Alafu leo hii utuambie kwamba oh, hivi hizo ni propaganda za Ulaya. Kwa hiyo wakitoka pale wanakaa chini, ambia bwana nyinyi endeleeni. Ni maneno tu. Lakini shetani pale ndo nyumbani pale.
Utekelezaji hautafanyika.
Si tupo tutaona. Huwezi kuondoa hicho kitu. Miaka yote wanapiga vita, wanaishurutisha dunia. Wanaishurutisha dunia isaini mikataba Afrika. Imagine kwenye mikataba ya kimaendeleo ya Afrika, huo mkataba unalazimishwa uwepo. Alafu leo hii yeye Marekani mwenyewe ndio eti awe wa kwanza kukataa dhambi, kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kwa sababu dunia inaongozwa kwa propaganda, lazima bwana tumekubaliana. Wewe msifie shetani, mimi ndakuwa kama vile namtaja Mungu. Unaona vizuri? Kwa hiyo wewe unamsifia shetani, mimi namtaja Mungu. Kwa hiyo muula wangu ukiingia, namtaja Mungu. Nikitoka unakuja muula wa kufanyaje? Wa kumtaja shetani. Lakini chini ya meza wote ni nani? Ni mashetani. Hivyo ndo wanaongoza hivyo.
Unahisi hii inatumika kama propaganda ulivyozungumza wewe kwenda kupromote hii kitu, kwa maana kama hivi ameenda kanisani amekataa, tunazungumza. Unahisi ndio hicho kinachofanyika?
Ndo kinachofanyika kwa sababu askofu bishop anasimama mbele ya madhabahu anamuomba rais. Kitendo cha askofu kusimama mbele ya madhabahu na kuongea kile kitu ni nini ile? Ni promo ile. Ile ni promo. Na rais pia kusimama kuongea kwamba sijui hivi na hivi na hivi, hiyo ni nini pia? Ni promo. Kwa hiyo unaweza, yani hao watu wana akili vibaya mno. Yani kitu chochote kinachokuja masikioni mara kwa mara kina athari. Tunasema kitu kinachojirudia rudia kina athari. Yani hata pazia, fungua funga, fungua, ukienda pale kwenye chuma utakuta pamechunika. Kwa hiyo wanachokifanya wao wanataka kurudia rudia ili neno ili lifanyaje, likae kwenye masikio ya watu, afu mwisho wa siku chini ya pazia watu wanaendelea kufanya kama kawaida.
Afrika inafanya nini hasa? Kwa sababu kule tayari ishakuwa hivyo na Afrika tayari vitu vinaanza kuja. Pengine nyinyi kama watumishi wa Mungu hasa katika Ukristo pia mnafanya nini kuzuia hichi kitu? Kwa sababu mwisho wa siku yameanza kule, mwisho wa siku atakuja na huku pia.
Kwa kanisa wanatakiwa wabaki tu watu maalum wenye roho ngumu walio tayari kufa. Kama hutaki matatizo, ukiongelea issue ya ushoga na usagaji unatafuta matatizo. Unatafuta maisha yako yawe mafupi, unatafuta biashara zako zikwame, unatafuta safari zako. Unaona mkuu yule aliambiwa usije huku kabisa. Unafungiwa kabisa kwamba bwana wewe nchi fulani marufuku kukanyaga. Kwa kuna mipaka fulani unapigwa pini wewe kila kona. Kwa sababu wao watu wana maajenti wao Afrika, wana maajenti wao kwenye media, wana maajenti wao katika mpaka kwenye baadhi ya sehemu ambazo ni nyeti, wana maajenti wao. Wana maajenti kijiji, wana maajenti kijiji, tarafa, wilaya hadi mkoa, wana maajenti wao huko. Kwa hiyo kila kitu wanakifuatilia na wanaandika, yani wanakuwa kama usalama wa taifa, kwa sababu usalama wa taifa ana kazi kubwa. Kazi kubwa ya usalama wa taifa ya kwanza ni kukusanya nini? Kukusanya taarifa. Sasa hawa watu nao wana kazi ya kufanyaje? Ya kukusanya taarifa. Bwana iko hivi, walio accept ni hawa, wapingaji wakubwa ni 1, 2, 3. Ndio maana unaona kanisa kubwa duniani lina agree mambo kama haya. Sasa mimi IPM nina nguvu gani zaidi ya kanisa kubwa duniani? Au kanisa langu mimi lina power gani zaidi ya kanisa kubwa duniani? Sasa bwana, tumeruhusu muendelee. Na time is coming, wataruhusu wake wawili kuoana. Yani hii ni muhimu sana wa dunia ijue. Yani miaka 10 mbele. Miaka 10 mbele inayokuja, ili kanisa ili kubwa duniani litaruhusu mwanaume aoe mwanamke wa pili.
Which ambayo sio sawa.
Yani italazimika kwa sababu ya mazingira. Sababu wanaume watakuwa hakuna. Yaani wanaume watageuzwa kuwa wanawake. Kwa hiyo wanaume watakaokuwa wanaume wanaweza kupeleka moto. Maneno yangu magumu sasa nimeanza kuya flow sasa. Yani wanaume marijali wale mashababi watakuwa wachache.
Kwa kitendo cha wanaume kuwa wachache, maanake wanawake watakuwa wanalalamika, jamani, jamani tunataka moto. Wana huyu wana huku wanalalamika wanataka moto, wana sasa hapo ndo yale majitu yanayopenda mapenzi ndio yataenjoy hapo sasa. Yale yanopenda mademu mawili mawili matatu hapo. Huo ndo wakati yatafurahi kweli kweli yani, kwa sababu sasa si wanakuja wenyewe. Unavimba, utakuja wakati brother, nakueleza ukweli, utafika wakati ambao mwanaume mmoja itabidi alale na wanawake watano. Tena kwa haki. Sasa hivi sasa, mimi sitaki, mimi nataka mwanaume wangu peke yangu. Unakuja wakati, yani wewe ndo utasema, shoga yangu, kwa hali ilivyo, basi naomba tushare tu na wangu. Yani utakuwa una accept mwanaume huyu mmoja, mnashare wanaume wanawake watano wanashare mwanaume mmoja, kwa sababu hali itakuwa ni mbaya kaka. Afrika imelipokea hili jambo kwa yani nafikiri unajua sisi ni washamba, tunavyolipokeaga jambo tunakuwa tuna urimbukeni fulani hivi. Hatuwazidi sasa hivi. Hata wazungu wenyewe wanasema ehe, ngoma imeingia. Yaani mashoga weusi wanavyotaka kulipeleka hili jambo, hata mashoga wazungu hawawafikii. Yaani wakasubiri. Kwa hiyo Afrika itapata athari kubwa sana. Na imeshapata tayari, limeshakuja tayari, hakuna njia. Kwa hiyo mwisho wa siku mambo yataharibika sana huko mbeleni. Yeah.
Tuta.